Kimsingi mimi ninaweza nikasema sikijuti, sina jambo la kujutia, isipokuwa ninafurahi kwa sababu wananchi toka walivyonichagua mpaka sasa hivi wanaendelea kunipa ushirikiano wa kutosha. Nimezunguka katika mitaa yangu yote, mwitikio ni mkubwa. Unaona wananchi namna wanavyokupokea na namna ninavyokaa naongea nao wanapowasilisha hoja zao kwangu, wanapoleta kero. Kwa unaona mimi najiona bado ni kiungo kizuri, nimekaa katikati kwa maana ya kuwasikiza wananchi. Wananifikia kiurahisi, wananifikia muda wowote, wanapiga simu usiku, mchana, wanafika mpaka ofisini. Ofisi yangu iko peupe, mbali ya ofisi ya kata, lakini bado maeneo ambayo naishi, mahala ambapo nafanya biashara napatikana kiurahisi. Kwa hiyo wananchi wananifikia kiurahisi. Kwa hiyo sina jambo la kujutia kwa sababu napata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa wananchi walionichagua ili kusudi niweze kuwaongoza, na mimi nawasilisha hoja zao mbele kwenye baraza, kama ambavyo nimesema mambo mbalimbali tuliyofanya kwa kipindi ambacho tumechaguliwa toka tunaanza mpaka sasa hivi. Na kimsingi tuna zaidi ya bilioni 10 ndani ya kata ya Iwawa. Tumetekeleza miradi hiyo, ni miradi mingi sana. Kwa hiyo unapoongea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Iwawa, naweza nikasema tunaongoza kwa sababu tumetekeleza miradi mingi, tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa hali ya juu, kwa uadilifu na kwa uhakika, na miradi yote imesimama na inaonyesheka. Ukimwambia kuna mradi pale unatekelezeka, wananchi wanaelewa. Lakini sijamaliza kwamba mikakati ikoje. Tuna mikakati kama nilivyokuwa nimesema. Tuna mkakati mwingine, tunataka kujenga stendi mpya. Tuliweka mpango kwa maana ya mtaa wa Mpangala, tunataka tujenge stendi mpya, stendi ya Makete. Tunataka tuwe na stendi itakayoitwa stendi ya Makete. Hiyo ni mipango ambayo mimi nimeipanga kama diwani, lakini nashukuru wananchi wameipokea. Tumeenda tumeshirikisha wananchi, tumekubaliana kwamba sasa maeneo yetu haya tuyatenge kwa ajili ya kufanya nini? Ya kujenga stendi. Kwa hiyo tunaendelea kupanua mji, na tunapopanua mji maanake fursa zinazidi kuongezeka.